Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, tumefunga safari yetu salama. Tuko na Watailendi wangu hapa na huyu championi. Tumeweza kutoka Dar es Salaam tumefika Bukoba kwa mara ya kwanza, Mandonga Mtukazi kufika Bukoba, na nimefurahi zaidi na nimeona mazingira ya Bukoba kwa maana ni mazuri. Kwanza airport yake inaridhisha na nimesikia raha zaidi.
Nikwambie Bukoba ni watu ambao wanakufuatilia sana na wanakufuatilia kupitia TV, wanakuona ukiwa mbali.
Ya.
Umefika Bukoba na unaenda kushiriki kwenye mapambano ambayo pengine yatakuwepo hapa.
Ya.
Nini ambacho unaweza ukawaambia ikiwa ni mara yako ya kwanza sana kuja kukutana na wewe?
Wana wa Bukoba wote wajue kabisa kama Mandonga Mtukazi ameingia Bukoba, na pia tutafika Karagwe, na pia Mwenyezi Mungu akipenda tutakuwa na mambo mengi sana ndani ya Karagwe. Kwa hiyo wajitahidi wafike kwa pamoja, watupe sapoti ya Bukoba, na ili na sisi tusikie raha kama kweli tumefika kwa kina Iwe wa Bonaki. Yeah.
Pengine watakuona ulingoni ukiwa eneo hili la Bukoba na ukipambana?
Nitafika ulingoni kwa kuhamasisha, lakini sitakuwa na pambano kwa sababu pia Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi na sijapata mpinzani ndani ya Bukoba. Kwa hiyo kuja kwangu hivi naamini muda wote na wakati wote pambano langu litapatikana Bukoba.
Tayari watu wameanza, vijana wameanza baada ya nyie kuonekana Dar es Salaam na kuziamsha ngumi nchini. Vijana wameanza kwa Kagera na mapambano kadhaa ya wazi yamefanyika. Pengine kufika kwako Bukoba unafikiri kutatia chachu kiasi gani kwa vijana ambao wana sasa nyanyuka kwa kufuata nyie?
Bwana, mimi namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kufika Bukoba na vijana wote wa Bukoba. Naamini tutawapa hamasa kubwa zaidi ili wawe kama sisi na Mungu awape nguvu ili wasiishie njiani. Katika mchezo wa boxing najua wengi walikuwa wanajua kama ni vita, lakini sasa hivi sio mchezo wa boxing, sio vita. Mchezo wa boxing ni urafiki na mchezo ambayo unawagawa maisha mengi kwa vijana. Kwa hiyo vijana wengi wa Bukoba na washauri na nawapa usia vijana wa Bukoba wawe na nidhamu. Naamini katika mchezo wa boxing wauzingatie kwa bidii, watafika mbali tu. Wana wa Bukoba wote wajue kabisa kama Mandonga Mtukazi ameingia Bukoba, na pia tutafika Karagwe, na pia Mwenyezi Mungu akipenda tutakuwa na mambo mengi sana ndani ya Karagwe. Kwa hiyo wajitahidi wafike kwa pamoja, watupe sapoti ya Bukoba, na ili na sisi tusikie raha kama kweli tumefika kwa kina Iwe wa Bonaki.